Oh yes, unajua weekend hii inakuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika mji huu wa Dar es Salaam, lakini tunafahamu zaidi katika weekend hizi mbili ambazo zinaendelea mjini Dar es Salaam kuna msanii kutokea Marekani ambayo tunajua nyimbo zake ambazo zimefanya vizuri katika mitandao ya kijamii, hasa nyimbo yake ya Say Ah. Yes, ameshafika Dar es Salaam siku ya jana na mwenyeji wake alikuwa ni Diamond Platnumz, ambaye amemchukua pale airport akampeleka hotelini na mambo mengine yanaendelea. Lakini ni nani ambaye amekuja? Nataka kujua ni Trey Songz ambaye amefika jijini Dar es Salaam usiku wa jana, lakini baada tu ya kufika Watanzania na waja wa Instagram wakaanza kuvamia, nini imekuwaje, kwani dereva amekosekana? Lakini kupitia mtandao wa Instagram unaosambaza habari kwa haraka zaidi, kupitia ukurasa wa Mwijaku ameandika maneno ambayo watu wengi wanajiuliza kwani shida iko wapi? Kwani haiwezekani akaja mgeni kutoka nje, mwenyeji wa Tanzania akawa mwenyeji wake akampeleka sehemu fulani akamwelekeza hapa sehemu fulani, hiki hiki kafanyika hiki. Lakini upande wa Instagram kwenye ukurasa wa Mwijaku ameandika maneno kama ninavyosoma hapa, lakini ukipata nafasi unaweza ukafika pale Instagram ukaandika Mwijaku ukaona namna ambavyo ameandika haya maneno. Ameandika hivi: mpumbavu Mwambino kageuka kuwa dereva wa Trend Up. Amempokea mgeni airport na kumpeleka hotelini. Hawezi kuona Davido au Mwijaku anafanya upumbavu huo. Eti kalipwa na fulani fulani. Ukienda pale kwenye upande wa Instagram utaona namna ambavyo amezungumza kwenye hiyo posti ambayo ameiandika kwenye upande wa Instagram. Na tunafahamu zaidi Mwijaku ni moja kati ya msemaji sana kwenye mitandao ya kijamii. Akiona jambo lazima aliseme, alizungumzie hivi, azungumzie vile, kwa namna ambavyo yeye uelewa wake unavyoelewa. Lakini pia mimi nakuachia wewe ambaye unanisikiliza, tuone comment yake kupitia hii kitu ambacho amekiposti Mwijaku kwenye upande wake wa Instagram. Kweli ni sawa? Kwani hamna mtu ambaye akawa mgeni akaenda sehemu fulani akapokewa na mwenyeji? Kwani kuna ubaya gani kumuendesha mgeni? Au kuna shida gani? Hebu drop comment yako hapo ili tuambie nini ambacho wewe ulikuwa unakiwaza. Hivi kweli kwani kugeuka dereva kuna kosa gani? Au kugeuka kumpeleka hotelini kuna kosa gani? So Watanzania tuwe tunauelewa ambao sisi ni Watanzania na tuna upendo mwingi sana, na pale mgeni anapokuja Tanzania tunafahamu sana tuna utalii mzuri, anaweza akawa anampeleka sehemu tofauti tofauti, anamuonesha mazingira ya Dar es Salaam, lakini pia akapata bahati ya kutembelea mikoa miwili mitatu kutokana na mwenyeji wake ambapo anavyoweza kumtembeza katika jiji hili la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Jina langu naitwa Dada Bonge, endelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Hii ni ripoti kutokea hapa Kasako Media. Bye.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.